Uchungu ulinianzia nipo nyumbani, damu ikawa inatoka, damu ikawa damu. Nilikuwa na mama mkwe jirani, nikamfuata akanileta hapa. Kuja kupimwa nikaambiwa damu imezidi, halafu na mtoto ni mkubwa.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alituasa tujiongeze, tuwavushe salama. CCM mama tukajiongeza, tukitambua changamoto zinazowakabili wanawake wajawazito, waliojifungua na watoto wachanga zinazopelekea ucheleweshwaji katika kuamua kutafuta huduma, kuzifikia huduma na kupata huduma bora.
Katika mradi huu tumeweza kuona maeneo manne ambayo yameweza kutoa mchango mkubwa sana katika mkoa wetu wa Shinyanga. Eneo la kwanza ni usafirishaji wa dharura. Kwenye eneo hili tumeona kwamba jamii imeweza kushiriki kikamilifu kupitia madereva ngazi ya jamii au kutumia magari yaliyopo kwenye jamii kwa ajili ya kusafirisha akina mama wajawazito wenye dharura.
Tukishapewa taarifa na wale wamama, wakitupigia simu moja kwa moja, tunaongea na dispatch ngazi ya wilaya.
Halo. Ah, njema tu. Karibu nikusaidie. Naongea na kitengo cha dharura kama manispaa. Anatupa taarifa za mgonjwa husika kwamba mgonjwa huyu ana shida hii, kwa hapa kwetu tumeshindwa kumhudumia, kwa hiyo tulikuwa tunaomba tumpeleke sehemu nyingine. Kwa sisi tutaingia kwenye mfumo wetu, tukishaingia kwenye mfumo tutaingiza taarifa za mgonjwa na shida yenyewe. Baadaye tunatafuta dereva. Kwa hiyo kwenye madereva pale kuna option mbili, kuna madereva wa ambulance, kuna madereva ambao tunawatumia wa community taxi ambao walifanyiwa usajili na wana mikataba. Maana naona ambulance hapa haipo na imepeleka mgonjwa Bugando. Kwa hiyo naomba tusaidie tukamchukue mgonjwa haraka akapate huduma, maana ni dharura.
Ni ukishapigiwa simu ni dharura, maana yake yule mgonjwa anatarajia kunusurika, umtoe kwenye ile hali aliyonayo ili anusurike zaidi kwenye kituo kingine husika kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo nimekuwa nikiwa on time kwamba napigiwa simu wakati huo huo naambia sawa nakuja.
Huduma ya mama hii, tulifika hospitali wakampigia simu dereva, akafika, akanibeba, akanipeleka sasa hospitali. Yaani sasa mwendo ulikuwa ni mwendo ile walikuwa wananiwahisha, sababu nilikuwa na hali mbaya sana. Yaani.